Papa Lonela. Mzee Toldo Diamond Okusimba hapa. Mbona sikia raha hivi mtu wangu?
Najua ni nini, najua ni nini.
Jamaa wa moto pasi.
Moto pazi.
Hey.
Najua ni mzee Toldo mchochezi.
Hata siko hapo, mashabiki wako ndo wanakutafuta bana.
Kuna mashabiki wametuambia tukutafute.
Tafute katika Shabiki Sugu, anasema Arocho bana anatubamba sana.
Haya, semeni jamani.
Sasa ni kuna mmoja tu anauliza swali. Anasema Manchester United walipata bao la ufunguzi ambalo waliwekewa na Kyle Walker.
Ndio.
Lakini anataka kujua ni lini, ni mchezaji gani wa Manchester United ashapiga bao la ufunguzi.
Msimu.
Yes, akifungua msimu. Nakumbuka kama jana ilikuwa 205-206 season.
Wa. Hebu rudia tena, ati mchezaji alifanya nini?
Bao la ufunguzi la msimu kwa Manchester United mara ya mwisho likifungwa na mchezaji wa Manchester United ilikuwa 205-206 season.
Yaani mechi ya kufungua msimu kama vile ilikuwa juzi.
Naam.
Na mwisho mechi ambayo ilifungua msimu na ikafungwa na mchezaji wa Manchester ilikuwa 205-206 season. Ni mchezaji gani huo? Ndio tunaulizwa na mshabiki. Papa Lohonela, tuelezee
Van Nistelrooy
Unafikiria ama unatupatia jibu?
ni fikra.
fikra.
Tupatie jibu, tupatie jibu tafadhali, wacha mawazo.
Ye. Bado nasimama na Ruud van Nistelrooy.
Ruud van Nistelrooy.
Yeah.
Na swali langu linatoka kwa shabiki ambaye angependa kujua. Anasema Tottenham imekuwa ni chakula ya Manchester United kwa miaka mingi, hususan wakiwa Old Trafford.
Ndio. Ndio.
Ndio swali lake mwanadada huyu anauliza, hebu muulize Papa Lohonela pengine ni mara ngapi Tottenham Hotspur wametoka ndani ya Old Trafford na ushindi dhidi ya Manchester kwenye ligi kuu ya Uingereza, mara ngapi tangu Premier League ianze 1992-93? Tottenham wametoka na ushindi ndani ya Old Trafford ni mara ngapi? Maana yake wanasema ni nadra.
Kweli ni nadra sana. Tottenham Hotspur. Hiyo inanikanganya.
Maana si jambo la kawaida. Maana si jambo la kawaida Tottenham kutoka na ushindi Old Trafford. Ndio maana mwanadada huyu angependa kujua ni mara ngapi basi
Mara ya mwisho kama sijakosea 98, 99 walipata ushindi.
Lakini ni mara ngapi kwa jumla?
wamepata ushindi ndani ya Old Trafford dhidi ya Manchester United.
Mara moja ama mara mbili? Jamani, inanikanganya.
Sasa tupatie jibu lako, ndio tunataka kujua jibu lako ni ngapi?
Moja.
Mara moja.
Kumbuka kama juzi pengine hivi season tatu hivi zimeisha, Ferguson walileteana fujo sana na kijana Wayne Rooney, na bibi ya Rooney karibu amkimbie bana, alikuwa mjamzito.
Ndio.
Ni nini Wayne Rooney alifanya?
Wayne Rooney waza.
Wayne Rooney waza bibi yake mjamzito
Wakati huo.
Alikaa nje ya nyumba na ilikuwa vipi?
alikaa nje ya nyumba aje,
Kutembea.
Alienda
alichelewa kurudi nyumbani,
Toldo ni nini?
ama alichota mtu Koinange ya huko,
ama alichotana, wamaanisha nini?
Hapo sasa.
kuja straight, alienda Koinange ya huko akapita na mtu,
Haijathibitishwa.
alipiga mtu kuni hapo, nao ni kweli. Yes,
Sasa Arocho, tumekupima kwa niaba ya shabiki, tukakuangalia tukakuona uko, lakini tena hauko. Sasa hatujui tukuweke wapi, lakini
Popote tu, unajua nyinyi ndio mnaamua.
lakini mbona wameng'ang'ana?
Kwanza mimi nijibu ni wapi sawa na wapi
umeng'ang'ana vilivyo.
Hapa hizi mbili naona uko sawa, hii moja tu ndio umesuasua.
siko sawa.
Kuna moja swali langu kidogo,
Sasa wewe ni bure ama wewe si bure, za ueleweki.
maanake swali langu wewe kama shabiki wa Manchester nilikuwa natarajia utakumbuka, maanake ni mambo yamefanyika jana jana tu.
Kwa hivyo yeye ni
Bure kabisa.
bure kabisa.
Tena
Papa Lonela ilikuwa katika Shabiki Sugu.
mwenyewe
Asanti,
unajua mwanzo.
asanti. Ilikuwa ni Shabiki Sugu na Papa Lonela.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.